Hayo yakijiri, Kenya inakabiliwa na mgogoro wa kikatiba baada ya tume ya IEBC kuthibitisha kwamba haiwezi kuratibu mipaka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii ni kufuatia kesi iliyoko mahakamani ya kupinga uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kufuatia ukosefu wa uratibu wa mipaka inavyohitajika kikatiba. Hata hivyo, IEBC inasema itahitaji kima cha shilingi bilioni 8 kuendesha shughuli hiyo kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ikiwa inakusudiwa kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu ujao, huku tume hiyo ikiwa na upungufu wa shilingi bilioni 22 za kufadhili uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Grace Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
IEBC imethibitisha haiwezi kufanya ukaguzi kamili wa mipaka kama inavyohitajika kikatiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, ikikiri kuwa muda wa kikatiba wa zoezi hilo tayari umepita.
We have challenges in terms of meeting those constitutional timelines.
Hata hivyo, IEBC inashikilia kwamba italazimika kufanya jaribio la uratibu wa mipaka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
A phased approach is the most constitutionally sound and legally defensible course of action. Boundary delimitation is not something you just wake up and delimit. It is a complex process. It requires a lot of GIS mapping. It requires a lot of, you know, boundaries are very emotive.
Kulingana na mchanganuzi wa siasa Dismas Mokua, IEBC haikuwa na lingine bali kuangazia suala la uratibu wa mipaka ili kuzuia kuwasilishwa kwa kesi mahakamani ambazo zingeathiri pakubwa uchaguzi mkuu ujao.
Probability of risks litigation, and they've also taken into account Supreme Court advisory opinions. And this will ensure that as they begin the first phase, it's done a manner which is aligned to the Constitution.
Tume inasema inahitaji shilingi bilioni 8 kuendesha zoezi hili, fedha ambazo bado zinahitaji idhini ya bunge. Kutoeleweka kwa kisheria kunazidishwa na kesi zinazoendelea mahakamani. Mahakama zilifuta takwimu za sensa ya mwaka 2019 kwa kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera ambazo ni muhimu katika kuamua idadi ya wapiga kura.
This continued litigation poses a risk to our work.
Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon anasisitiza kwamba ukaguzi wa awali hautavuruga maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The Commission has made a decision to undertake limited and phased activities towards electoral boundary reviews without compromising the quality and the level of preparedness for the upcoming general election, which is fast approaching.
Lakini wataalamu wa kikatiba wanahoji iwapo zoezi hili halitaathiri uchaguzi mkuu ujao lina maana gani kikatiba. Kwa sasa Kenya inaonekana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu chini ya mipaka iliyopitwa na wakati. Grace Ng'ang'a, KTN.
Sasa tujikite kwenye